Kichwa cha ujumbe andika. Andika kichwa cha ujumbe kama unaandika, andika. Leo somo letu litabadilika kidogo. Roho Mtakatifu alikuwa ananipa kitu kingine cha kusema. Naomba twende kwa pamoja. Kichwa cha ujumbe inasema masharti ya mshirika wa kanisa la mahali pamoja. Masharti ya mshirika wa kanisa la mahali pamoja. Namba moja. Namba moja, inasemekana kwamba mshirika wa kanisa la mahali pamoja ni lazima ahudhurie ibada zote za katikati ya wiki na za Jumapili. Na kama ahudhurii, tunamtambua ya kuwa sio mwenzetu, ni adui. Nimesikiliza somo la Sunday School, mwalimu alikuwa anafundisha, amefundisha vizuri sana mwalimu wetu, kijana wetu, akatoa maswali na mjadala, na mchungaji amejibu mengine vizuri sana, baba amejibu vizuri. Mmoja mnatakiwa kujua, mmoja amesema tukienda Zanzibar tutaimba taarabu, maana ndio utaratibu wao. Zingatia kichwa cha ujumbe wa somo. Kweli inatembea na neema, na neema inatembea na kweli. Mungu ni roho, na wale wanaomwabudu watamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo tukisema tunataka kuabudu, mwenyekiti aliuliza, mchungaji amejibu hiyo. Ile twini ya nyimbo ni ipi? Ni roho. Yaani twini ya nyimbo za sifa au kuabudu au tenzi ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa hiyo tunaimba kwa kuelekezwa na Roho Mtakatifu. Na lazima tujue ya kuwa mtu anapookoka lazima abadilike. Sisi ni Wamasai. Kule Arusha kuna sasa hivi kuna wimbi kubwa, nadhani hata huku wako wale waimbaji wa Kimasai wale. Nadhani huku sijui kama wamefika, wanavaa marubega wanaimba. Sasa ingine wanaimba nyimbo za Injili, sio? Nikupe siri sasa, kwa sababu mimi natokea huko. Wale vijana wanaoimba zile nyimbo wale zile. Nashukuru kuna wachangiaji wengi wamechangia hapa. Sawa. Unamkuta anaimba hajaokoka kabisa, ana wake 4 mpaka 5. Anakunywa pombe zote mpaka zile za blue. Hakuna pombe ambaye anywi, lakini anaimba. Na anakaribishwa kwenye mikutano. Sasa hivi tunakaribisha mpaka sijui wasanii waje wavute watu. Roho Mtakatifu ameshindwa kuvuta watu. Ndio tulete wapiga ngoma, wacheza sengeli waje wavute watu. Aje azunguke hapa afanye hivi ili watu waje. Roho Mtakatifu yuko wapi? Wamasai wanaitwa lara, wale wa lara maana yake ni wanaoimba ambao hawana Mungu. Lazima tuwe makini ili injili isiharibike. Mtu mmoja aseme amen. Hivi vitabu vya tenzi vinaitwaje? Hii inaitwa nyimbo za Injili. Hii nyimbo Injili ni nini? Injili ni nini? Uweza wa Mungu letao na haichanganyi. Hii nyingine hii hapa inaitwa tenzi. Tenzi za kwa nini imewekwa rohoni? Lazima mambo ya Mungu yaendeshwe kiroho. Na Roho Mtakatifu hajafilisika. Mbona nyewe viongozi wa taifa mlikuwa mnaimba hapa? Nani alikuwa anawaimbisha? Wewe ulikuwa unaimba siku zote. Niliimba leo nikasema leo nimeabudu. Siku zote tunaimba si nyimbo zetu. Nikasema huyu kijana leo si nimnunulie soda baada ya ibada huyu. Nikasisimuka hapa nikasema leo nimeabudu leo. Siku zote tunaimba si Yesu ni Bwana.
Ndio nyimbo zetu hizo. Nani alikuwa anakupa hizo nyimbo baba? Uliandika? Uliandika. Nionyeshe karatasi ulioandika. Umeandika? Sisi zilikuwa tunakuja zenyewe. Nani analeta? Na huyu mama alikuwa anabudisha, yuko wapi huyo mama? Mbona unaenda kujificha huko nyuma na ulikuwa unabudisha hapa? Si uje si vitu hivi hapa. Nenda kupeleka huko viongozi wa sifa kaini mbele ili tusumbue watu. Sio kae huko mbele. Naona mchungaji amechagua mzee wa kanisa amempeleka pale chapu. Na anatakiwa atii, aende akae pale, hatakiwi kubishana na mchungaji. Mchungaji kutoka Bwana Yesu anapata mchungaji hapa, ndio baba yenu. Sawa? Mtu mmoja aseme amen. Piga kelele sema amen. Na Mungu awabariki kwa sifa na kuabudu. Narudia tena, sijasema katikati ya wiki nilisema, narudia tena leo, hapa kuna Mungu hapa. Hapa. Yaani kuna makanisa mengi baba mchungaji nimetembea. Nimetembea mimi lakini nimetembea. Ila sijakuta mahali kama hapa, mimi bado sijakuta. Hapa kuna Mungu. Hapa kuna Roho Mtakatifu hapa yupo. Kama una mpango wa kutangatanga, acha kutangatanga. Baki njia kuu, michepuko sio dili. Acha kuhangaika. Utakutana na washirikina wanaobeba Biblia leo. Utalogo, utaenda mahali pema pabaya. Tulia. Heri huyu umemzoea. Oh, mchungaji simuelewi. Utamuelewa tu, ni jambo la muda. Utamuelewa tu. Baba ni baba tu. Tulia. Nafu baba yako amekufahamu. Kwa kutana na barazuli akujui, akumalize. Zimu likujualo halikukuli likakumaliza. Na fumbo mfumbia mjinga, mwerevu anafumbua. We tanga tanga, tulia, ule mema ya nchi. Huyo mama hapa ameshuhudia, amesema amepata ajali kaanguka, na huyo ni mtu mzima huyo. Kaanguka kwenye lami, pu, hajavunjika popote, buheri wa afya. Amekuja hapa leo anamtukuza baba yake wa mbinguni ambaye amemuokoa barabarani. Barabara, magari ya Dar es Salaam mchungaji, sio ya Arusha. Hata jana mimi nimeenda Mbezi, tulikoswa zaidi ya mara 10. Yaani kijana anakata hivi na gari inakuja. Mpaka nikamwambia yule bodaboda, alo, sijamaliza kazi ambayo inanileta duniani, naomba upunguze mwendo, utakuja kuniua wewe. Ha mzee, unajua nani Bolt inahesabu? Nikwambia inahesabu nini? Inahesabu nini? Inahesabu roho yangu. Punguza au uniteremshe. Punguza au niache hapa sasa hivi, hapa hapa. Niache usije ukaniua, maana kakatisha kwenye lori, lile lori ile likaja, lilipita hapa. Nikasema unataka kuniua wewe? Simamisha pikipiki. Hakunijua vizuri yule kijana, nikamwambia simamisha pikipiki niteremshe au punguza mwendo, sina haraka, siendi mbinguni mimi, punguza mwendo. Na sitaki kufa sasa hivi mimi. Nataka nimalize kazi niliyoitiwa duniani. Na kazi haijaisha. Punguza au nishushe hapa hapa. Oh mzee, ambia nimesema simple. Nishushe na hiyo hela nakuachia. Nenda. Mtu mmoja aseme amen. Kwa hiyo huyu mama anachoshuhudia ni sahihi kabisa. Tunaishi kwa sababu ya wingi wa rehema za Mungu. Ndio maana hatuangamii na wala sio kwa matendo ya sheria. Mtu mmoja aseme amen. Lazima mtu aliyeokoka namba moja ahudhurie ibada zote za katikati ya wiki na za Jumapili. Lazima. Hiyo ndio ya kwanza. Waebrania sura ya 10 mstari wa 25. Twende hapa haraka. Nitamaliza kwa wakati ambao mchungaji ameshanipa utaratibu. Nitamaliza kwa wakati ambao Roho Mtakatifu anataka. Na hatuna haraka. Jumapili ni siku ya Bwana, punguza haraka ukija Jumapili kanisani. Hamna kazi leo, leo ni siku ya Mungu. Kama hujapata hela mpaka Jumamosi, utapata leo. Sana sana utaenda kutafuta majanga huko Kariakoo. Tulia. Amen. Waebrania 10:25. Naomba twende pale tusome haraka Nimesema mtu masharti ya mshirika wa kanisa la mahali pamoja. Waebrania 10 mstari wa 25. Tunakumbushana kila kitu mmeshafundishwa. Hata haya anayofundisha inawezekana wiki iliyopita tu mchungaji alifundisha hapa. Kwa hiyo mimi sijui kufundisha kitu kipya, tunakumbushana ili tuende mbinguni. Haya. Anasema mstari wa 25, anasema wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile inakaribia. Kwa lazima mtu aliyeokoka ashiriki ibada zote kama ameokoka vizuri, za katikati ya wiki na za Jumapili. Na kama ana emergency, yani wewe huwezi kushiriki katikati ya wiki ibada, uwe na tabia ya kutoa taarifa kamili kwa mchungaji wako kwamba baba, mimi kazi yangu, mimi nachunga wanajeshi. Nilishawaambia kuna wanajeshi pale huwa wananiambia kabisa, pastor, mimi yani ofisi nilioko mimi, yani siwezi kutoka katikati mpaka Jumapili. Wananiambia kabisa. Kuna watu wanafanya kazi benki, anakuambia kabisa, pastor, katikati siwezi kabisa, mimi nitakuwa nakuja Jumapili. Yule ametoa taarifa, huwezi kuhangaika naye tena. Utakachofanya unamuombea Mungu amsaidie. Lakini kama una neema, ibada ni sehemu ya maandalizi ya kiroho na ushindi wa kiroho. Hakuna jambo la maana ulimwenguni kama ibada, hasa ibada ya kweli ya makanisa yetu haya ya kweli. Yaani tumeabudu hapa, wakati mnaabudu hapa, tunaabudu hapa, nilikuwa nimesimama mpaka nimechoka, nikakaa, nikaamka, nimesikia neema inapita, nasikia kengele inapita kwenye mwili. Yaani kuna baadhi ya vitu vinafanyika kwenye mwili. Yaani nasikia kama moto unapita wakati mnaabudu, mnasifu na kuabudu. Maana yake ni kwamba ibada inafukuza mapepo, inafukuza majini, inafukuza nguvu za giza, inafukuza magonjwa, inafukuza manuizo ya kishirikina ulionuiziwa usiku. Ukija kanisani wakati wa kuimba, uwe na tabia ya kuimba kama wenzako. Kama una afya, imba, cheza mbele za Bwana. Wewe unacheza wapi? Unachezaga wapi wewe? Au unaenda kwenye sengeli usiku? Unachezaga wapi wewe? Au unafungulia sabufa unacheza disco sebleni? Au unacheza wapi? Cheza kanisani. Ukitoka kanisani umechoka wa afya, ukifika nyumbani unaoga, unakula menyu, unaenda kulala, unapumzika. Ni siku ya Bwana. Wewe unacheza wapi? Kama uchezi kanisani, wewe unacheza wapi? Na Mungu akiabudiwa katika roho na kweli, hata msongo wa mawazo unaondoka. Msongo wa mawazo unaondoka. Roho ya kujinyonga imezidi, watu wanajiua, watu wanajinyonga leo. Msongo wa mawazo nini? Matatizo yamezidi duniani. Lakini ukimwimbia Mungu sawa sawa, ule msongo wa mawazo, akili yako inaponywa, unarudi sawa sawa na unaona kila kitu iko sawa. Mtu mmoja aseme amen. Sema tena amen. Mtu ambaye ashiriki ibada na hatoi taarifa kanisani ni mshirikina. Tunamtambua kwamba ni mshirikina, analoga kanisa. Kama ushiriki ibada za katikati ya wiki na Jumapili na utoi taarifa kama upo kanisani, wewe ni mshirikina. Ili kanisa sio lazima, unawezekana hutaki kumwambia mchungaji, unamuogopa au hutaki kumwambia au umpendi tu mchungaji. Haya, kuna wazee wa kanisa, kuna mwenyekiti wa kina mama, wengine wamechaguliwa wawili, huyu hapa mmoja, mwingine ule pale, mwingine ule kule, na kuna wamama hawa viongozi na wengine wako wengi, kuna mashemasi. Waambie mashemasi taarifa yako, au wazee wa kanisa wapeleke kwa baba ili baba akuombee. Yaani hiyo shughuli yako inayokubana, mchungaji akipiga magoti anakuombea, Mungu anaweka neema juu yako. Sikiliza, mchungaji achungi kama anavyohubiri hapa au tunavyohubiri hapa, haleluya, sio kuchunga. Mchungaji anachunga watu kwenye ulimwengu wa roho. Kuchunga watu sio hii haleluya tunatamka. Kuchunga watu ni siri. Ndio maana wakati wewe umeingia kitandani kulala, mchungaji anatoka kitandani.
Na hiyo ni siri yake, hata kuambia anatoka saa ngapi. Hiyo ni siri yake. Kuchunga watu, unachunga watu kwenye ulimwengu wa roho. Vita vya mtu aliyeokoka viko rohoni na haviko mwilini. Lazima ujue vita viko rohoni, sio mwilini. Kwa hiyo mchungaji akipiga magoti kuomba, anawawekea ulinzi waumini wake, watoto wake kwa maombi katika ulimwengu wa roho. Ukikosa mtu anayekuombea, umekwisha. Umekwisha. Mtu ambaye hana mchungaji haonekani kwenye ulimwengu wa roho, ni mtoto yatima, ni chokora. Mtu mmoja aseme amen. Piga kelele, sema amen. Mwaka 2012. Nilimwambia jana mchungaji kuna kitu nitakuja kukuambia. Mwaka 2012 nilipata ajali. Tulikuwa tunaishi jijini Arusha. Tunatoka Arusha mjini tunaenda na gari Monduli TMA, tunaingiza ibada tunarudi. Tulikuwa tunakaa mjini Arusha. Tunaenda na gari. Siku hiyo tukaenda na mama. Wakati wa kurudi saa 2 usiku tukafika, kuna sehemu inaitwa Kisongo. Kisongo. Kuna barabara inakatisha inaenda mahali panaitwa Likamba. Ilikuwa ibada ya Jumatano. Tulipofika pale tukakutana na lori ambalo linapeleka vyakula Ngorongoro, lori lenye machuma mbele yale makubwa. Imejaza vyakula inapeleka kwenye hoteli za kitalii. Giza limeingia, tunapishana na trekta. Mimi niko kule, trekta liko hapa linaenda Dukabovu. Trekta limejaza Wamasai. Ilikuwa siku ya soko, sokoni Jumatano kuna soko pale Kisongo. Lile huyu mwenye lori alivyoona trekta akapiga hesabu, nikigonga hao watu wote, maana ameshashindwa control gari, alikuwa speed hawezi kusimama tena. Kwa hiyo ikabidi ahamie kwangu, na mimi nimeshafika. Sawa. Akahamishia gari kwangu, tukakutana. Gari yangu ni ndogo kama ile ya mchungaji ile iko hivyo ndogo. Lori liko sawa na hapo juu. Badala ya kukutana uso kwa uso, gari yangu ikageuzwa na malaika hivi. Kwa hiyo ikapigwa hapa. Yaani ule mlango wa dereva na mlango wa nyuma pale, akafa mpiga vyombo wangu alikuwa amekaa nyuma pale, nyuma huko. Huyu alifia pale pale. Ule mlango yani umepigwa mpaka huku nyuma anakokaa ule kijana. Mama mchungaji amekaa huku upande wa pili. Mama akatoka mlangoni kule ule mlango, mama mchungaji akatoka. Hajaumia. Hajakwarizika hata kidogo. Mimi nikapigwa hizi mbavu zote zikavunjika zote hizi. Zote hizi na hizi. Sio kuvunjika, zikasagika hivi. Yaani kama ukishika kile kinani cha yai ukafanya hivi, ukafanya hivi, hivyo. Alafu ili hapa kuna mapafu hapa juu hapa. Ili pafu likatoka, likaning'inia hivi. Kwa hiyo nikafia pale. Yaani nikazima, sijui chochote. Mama mchungaji anapiga ukunga kule. Yaani nakuja kuhadithiwa haya. Mama mchungaji anapiga ukunga, magari akisimama ya huku na huku. Ndio wakateremka watu na vijana na watu wakanitoa. Wakavunja ule mlango, wakamtoa na ule marehemu, wakavunja ule mlango wa gari, wakanitoa. Kuna dispenser iko Kisongo akanipeleka. Wakaweka dribu zikafika 6 zinaenda haraka. Wakasema, yule mwenye hospitali akasema hamna. Huyu ataondoka sasa hivi kwa sababu pafu limetoka na damu inaingia tumboni. Lazima afe sasa hivi huyu. Mtu ameshavaa sura. Mtu akitaka kufa anakuwa wa kijivu. Kama ulishakaa na mgonjwa hospitali akakufia mkononi, mtu akitaka kufa hapa anakuwa wa kijivu. Mimi nilishakuwa wa kijivu, maana nimefia pale. Wakasema natoa ambulance mpelekeni Seliani hospitali. Nikapelekwa Seliani. Kwanza Mount Meru. Tulifika Mount Meru, yule nesi wa zamu anasema huyu hawezi kupona kwa sababu hatuna mashine ya kutoa damu tumboni. Pelekeni Seliani. Tukaenda Seliani. Wananipeleka kina Love Kenya, mjomba wake mzee hapa. Love Kenya amelala na mimi hospitali.
Miezi 2 na siku 14. Ndio alikuwa ameokoka tu. Mtu anayenisikia aseme amen. Unaamini Yesu anaishi milele yote? Mtu mmoja aseme amen. Piga kelele sema amen kama umekunywa chai. Sema amen kama umekunywa chai. Kelele ni asili yetu. Kama hutaki makelele nenda mochwari na makaburini kakae huko na waliokufa. Usilete ustaarabu wako na matatizo yako. Matatizo kila mtu anayo, pambana na hali yako. Kila mtu apambane na msalaba wake. Situletee kisirani chako unatufuria furia hapa. Nani amekuletea matatizo? Kila mtu ana shida zake, hata mimi ninayo. Hii suti inaficha matatizo, ndio maana navaa vizuri ili kuficha majanga. Unafura kanisani, unafura kwenye msiba, unafura kanisani, tukufahamuje wewe kwamba una matatizo kuliko sisi? Nasomesha watoto wangapi chuo kikuu? Mtu mmoja aseme amen. Piga kelele sema amen. Tukafika Seliani, madaktari wameondoka saa 4. Wale wazamu wakasema hapana, kuna mshirika wa mzee Mwizarubi anafanya kazi pale. Daktari mshirika wa mzee. Nilipoingia pale akanifahamu, akampigia mama. Kamwambia ule mchungaji wa Monduli amepata ajali. Kumbe wazee wa kanisa, wazee wangu wa kanisa wametoka kazini usiku wamekuja kunipeleka na wao wameshapiga simu kwa mama. Akamwambia mama, mchungaji amepata ajali, amefia, amezimia kabisa. Haongei, lakini wanasema yuko hai lakini haongei, amenyamaza. Tumefika hapa Seliani, mama akaja asubuhi na mzee. 12 mzee amefika. Ndio maana kuna siku moja hapa katikati nimesema heshimu sana mchungaji wako. Heshimu sana mchungaji wako kuliko chochote. Yaani kutoka Yesu afate baba yako wa kiroho. Kama una akili timamu, kama huja corrupt, lakini kama fuse hazijaungua, hazijapiga shoti. Maana unajua kuna watu wanatembea na kichwa lakini fuse ilishaungua zamani, anatembeza kichwa tu lakini kichwa ilishaharibika, anatembea tu. Mchungaji akaja na mama 12. Walipofika niko ICU, nimewekwa mashine. Pafu liko nje, limening'inia hivi. Alipokuja wale maneto akamwambia hamna, hamwezi kuingia. Mama mchungaji amekaa hapo na washirika wangu wengine na askofu wa jimbo nani wamejaa hapo, wamenyuma kuingia. Askofu Mwizarubi ana msimamo mkali ule mzee. Na mimi nina roho yake. Ndio maana mnaniona hivi nilivyo, na nimelelewa na wazee hao. Sisi hatuna utani na wewe. Tunataka roho yako ikamuone Mungu. Hatuna haja na sura yako na urembo wako. Urembo wako pelekea bwana wako kule na mke wako kule. Sisi tunataka roho yako ikamuone Mungu. Oh, mimi ni mrembo sana. Mrembo kwa bwana wako, mrembo kwa mke wako. Peleka huko, lete roho yako ikamuone Mungu. Full stop. Tuletee urembo wako hapa. Oh, una hela, una hela. Si za kwako. Hela unazo si za kwako, unamgaiaga nani hela zako? Si za kwako. Unamtishia nani hela zako? Oh, hamna mchezo, mimi nina hela sana. Una hela si za kwako na roho yako. Unamgaiaga nani? Hatuna haja na hela yako. Tunataka hela ya Mungu na roho yako ikamuone Mungu. Full stop. Oh, mimi nafanya huduma sana makanisani, nikiondoka ile kanisa litakufa. Kanisa halifi, utatangulia wewe, utaliacha kanisa linaendelea. Kanisa halifi. Wala sio wewe unaendesha ile kanisa. Kanisa linaendeshwa na Bwana Yesu. Kama unataka kujua nasema ukweli, jaribu kufa ufufuke. Ukute kama kanisa limekufa ili hapo. Utakuta ndio limeongezwa mpaka kule. Kanisa halifi. Piga kelele sema amen. Mwizarubi akawaambia wale manesi nani daktari, akamwambia huwezi kuingia, huyu mchungaji yuko serious sana. Akamwambia wewe unanifahamu? Unanijua? Akasema baba, sasa unajua huku anasema unanifahamu? Huyu ni kijana wangu, fungua mlango. Fungua mlango. Yule nesi akafanya hivi. Mzee akaingia. Mama ndiye ananiambia, akanikuta niko hapo.
Akaweka mkono akasema, Baba, huyu ni mtumishi wako, wewe ndio uliyemuita, wewe ndio uliyempeleka TMA, hatuna mtu mwingine wa kumpeleka pale, tayari huyu ndio umempeleka pale, naomba umponye. Na wakati Alex anaumbwa kule mbinguni, kuna spea zake zilibaki kule, naomba ulete hizo spea umvalishe mara moja na awe mzima. Unganisha mbavu sasa, leta spea za mbavu zilizobaki kule. Tunaagiza spea za magari Japani zikiharibika, lete zile spea za mbavu zilizobaki, avalishe mara moja, rudisha pafu. Amen. Mzee akaondoka na hajarudi tena. Mama akawa anakuja mpaka nimetoka ICU, lakini mzee hajarudi. Tukamaliza siku 10, nikamaliza siku 14 ICU. Siku ya 15 nikatoka. Pafu limerudi sehemu yake. Mbavu zote ninazo hizi hapa, hizi hapa, hizi hapa. Zote hizi hapa. Kama ungekuwa unaweza kunisogelea ushike hizi hapa zote zimeungana zote na shida yoyote. Mimi ni buheri wa afya njema. Naweza nikahubiri masaa 3 na nikaombea watu masaa 3 na buheri wa afya. Mzee akatamka kaondoka. Na ule dokta mkuu mpaka leo anasema Mungu yupo na Mungu anaishi milele. Kama wewe umepona, Mungu yuko. Piga kelele, sema amen. Mwangalie jirani yako, mwambie Yesu anaishi. Mwambie Yesu ana nguvu. Mwambie acha ushamba, Yesu ni kila kitu wewe. Mpaka leo si jambo. Ningekuwa na ugomvi na mchungaji wangu, nani angeniombea? Nani angeniombea? Hata anaweza kuja tu kwa ile tu kusema ngoja tu niende. Unajua ukimkorofisha mchungaji atakuja kukuombea, maana yeye ni mchungaji, lakini haombi kutoka rohoni. Anasema Baba, katika jina la Yesu namweka huyu mtumishi wako mkononi mwako. Amen. Bwana ametenda, anaondoka, lakini haijatoka wapi? Maana wewe ni mkorofi, una adabu, hujatahiriwa roho. Okoka utahiriwe roho. Na sehemu ya kutahiriwa roho ni kwenye ibada. Shiriki ibada zote, shiriki maombi, shiriki mikesha. Mwenyekiti amesema wiki ijayo ni semina ya wamama. Wamama ndio wanahudumia, na wamama ni jeshi. Wewe mwanaume ulioko hapo unadharau wamama. Ukienda mahali hakuna wanawake, wanaume, wale wanaume ambao mko wanaume active, huwezi kukaa hapo. Hata nyumba ambayo haina mwanaume haina maana mwanamke, hiyo nyumba haina maana yoyote. Nyumba ni mwanamke. Nyumba ni mwanamke, nakwambia hapa mimi. Sinamwangaliaga huyu mshirika wako, baba anaenda kazini, anachelewa kuja, mke ule mzee wako wa kanisa anachelewa kuja. Akirudi anakuta wasichana wake wako wasichana kweli, lakini wanatakataka hapo tu. Akifika mama mambo anajiseti. Chap chap. Kwa nini? Nyumba ni mwanamke. Na ukienda mahali hakuna mwanamke ni shida. Kwa sababu gani? Wanaume wamezaliwa na wamama na tumetunzwa na wamama. Ndio maana anasema njoo kwenye ibada wiki ijayo mama, uje ufundishwe, uje uwekee misingi. Sisi wanaume tuje, wanawake tuje, tusikilize neno la Mungu. Oh, mimi mwanaume nina ndevu. Hata wanawake wana ndevu siku hizi, wanayo hata wao. Unamtishia nani na ndevu? Kwani nani ana sasa hivi? Kila mtu ana ndevu sasa hivi. Mtu mmoja aseme amen. Na mimi narudi hapa, yaani narudi hapa, nakuja hapa Jumapili mpaka Jumapili, siku 8. Tutafahamiana mwezi huo nikija. Tunaongea na mchungaji leo. Leo baada ya ibada tunaweka tarehe. Nakuja Jumapili mpaka Jumapili ili tufahamiane. Sio siku 4, Jumapili hadi Jumapili, na hakuna kukatia Jumamosi, hata Jumamosi tunakuwa hapa. Na msirudie kutusumbua. Ibada ya Jumamosi inakuwepo. Kama wewe huwezi kuja, una kisebusebu cha kudhurura, kadhurure, tuache wengine tusikilize neno la Mungu. Nenda kadhurure huko kwenye mambo yako huko. Tuache wengine. Nataka nije siku 8. Jumapili mpaka Jumapili. Na nikitoka hapa naenda kwa Mbalinga. Jana nimemalizana na mzee. Jumapili pale na yeye mpaka Jumapili. Oh, nani atahudumia kanisa la TMA? Wahudumiane wenyewe.
Kwani kanisa la kwangu? Jana mama ananiuliza, nani anasema? Nikamwambia kanyaganeni, kama mna mtu akusimama kanyaganeni, mtajua wenyewe. Niko Dar es Salaam au mmeshindwa mhubiri hayuko, imbeni sifa, kanyaganeni kwenye sifa, we mkichoka ondokeni. Niko da. Na tusisumbuane, niko da. Unang'ang'ana na kanisa, kwani la kwako? Kanisa ni la Kristo, sio la kwangu. Mwenye kanisa yupo. Haijalishi nipo ama sipo, kanisa litaendelea. Na nikitoka mchana ataniambia Mungu ameshuka, yani nimehubiri, Bwana ameteremka. Lakini unang'ang'ania, using'ang'anie. Nakuja siku 8. Na sitafuti chochote kwako, natafuta roho yako. Roho yako ikamuone Mungu. Nilivyokuwa ICU siku ya 15 ndio Roho Mtakatifu ananinong'oneza alichokuwa namwambia, nataka nimwambie mchungaji, ananiambia nimekupa huduma kubwa ya kuimarisha roho za watoto wangu kwa ajili ya unyakuo. Na ndio sababu ukiniita hata kesho mchungaji kwambia rudi, narudi. Siwezi kubishana na wewe. Kwa nini? Nilipewa ujumbe. Roho Mtakatifu ananiambia nimekurudisha, lakini kazi yako itakuwa hii hapa. Na utasema ukweli, useme ukweli bila kujali gharama. Jana nilishuhudia kule kwa mchungaji Mbalinga kule. Nilienda Iringa, kanisa kubwa sana. Nikahubiri, nikafurumua vitu vya watu. Hey. Ilipofika Jumapili, mchungaji alipomaliza anamalizia ibada akasema huyu mchungaji hapewi hata nauli. Hakuna nauli. Nikasema angejua nina nauli. Moyoni nimekaa nikasema angejua nina nauli. Maana huwa naenda na nauli yangu kwa sababu najifahamu. Mtu mmoja aseme amen. Akapiga marufuku. Nikaondoka asubuhi, nikafunga mabegi, nimelala kwa mzee wa kanisa, askari polisi huyo. Nikafunga mabegi, akanipeleka stendi, ananiteremsha. Akaja mwingine kule, naona haja inakuja kuku. Nimesimama kwa stendi hapo. Ruru, akasimama hapo. Akampigia saluti ule naye aliyembeba ni mdogo, ule akampigia mwenzake saluti, yule akateremka na manyota, ameshavaa nguo za kazini, anaenda kazini, ana manyota huko, yule polisi, mzee wake wa kanisa mwingine. Akanipa 700,000. 700,000. Mimi nimepewa bahasha nikajua ni 200,000 au laki, maana hela ni mpya, ina maana amepitia benki akazitoa. Hela mpya ifurishi bahasha, elfu elfu ndio inafanya bahasha ile kwako. Maana ni bukubuku na 500 500. Noti za 10,000 mpya akanikabidhi bahasha. Sasa mimi nikasema hii, akaniambia mchungaji, mchungaji, nikamwambia ndio, unywe maji. Nikashika nikaweka mfukoni. Tukaja gari ilivyoanza safari inatafuta Mafinga, nikaanza kuhesabu. Kwani ile naweza kumalizia? Nimehesabu mpaka tunafika Dodoma na hesabu hazitimii. Nikasema hii ni shilingi ngapi? Mbona ni nyingi sana hizi hela? Mbona sio kumaliza? Nimehesabu tumeingia Dodoma mjini ndio namaliza 760,000. Ninywe maji na 760,000. Maji ni buku. Lakini nimesimamia kucha. Injili imesimama na watu wameponywa na watu wakafunguliwa. Na nimeambiwa upewi nauli na nikapewa inayopita, pengine ningepewa hiyo 700,000. Nikafika nyumbani nikampiga mama 200,000, mama mchungaji 200,000. Zilizobaki nikafanya mambo yangu kanisani, na mimi nikaweka 200,000 hapa nakula kwa raha zangu. Mungu akupe nini? Safi. Ukweli hautetewi, ukweli unajitetea. Sema kweli, haijalishi watu wanakupenda ama watu wanakuchukia, simamia ukweli, maana ukweli hautetewi, ukweli unajitetea. Mtu mmoja aseme amen. Andika namba 2. Andika ya pili. Jambo la pili. Jambo la pili. Mshirika wa kanisa la mahali pamoja ni lazima awe anatoa zaka, sadaka, matoleo na michango ya kanisa analoabudu kwa uaminifu.
Mtu ameokoka na anasali kanisa la mahali pamoja kama hapa Sayuni AGT Kigogo, na atoe zaka, sadaka, michango na vitu vilivyoainishwa na kanisa analoabudu, tunamtambua ya kuwa ni mwizi. Ni mwizi. Mtu ambaye hatoi zaka, hatoi sadaka, hatoi michango, hatoi vitu vinavyotangazwa kanisani na mchungaji wake na viongozi wa kanisa, tunamtambua ya kwamba ni mwizi na ni msaliti wa kanisa. Wewe ni msaliti. Huu kinyume na kanisa lako. Haijalishi utanipenda ama utanichukia. Kesho nalala kesho pale, siondoki kesho. Nimekuja nyumbani. Siondoki. Siondoki. Naondoka kesho, hiyo Jumanne. Siondoki kesho ngo. Mtu mmoja aseme amen. Piga kelele sema amen. Mtu yeyote aliyeokoka, awe mchungaji, awe askofu, awe nani, mchungaji, askofu atiyetoa zaka ni mwizi. Nafundishaga makongamano ya wachungaji. Mimi ni kiongozi wa jimbo wa baba. Mimi ni mwenyekiti, mkurugenzi wa baba wa jimbo. Mungu akubariki mwenyekiti, ulisema wa baba mje mjifunze kwa wamama ili na nyie muanze kumtegemeza mchungaji, hata kama ni chupa ya chai tayari mnachukua baraka pale. Na hiyo semina ya wamama inaishia kutegemeza mchungaji. Si sawa? Na unitwe namba yako nikutumie hela ya kutegemeza mchungaji Jumapili. Nikutumie na mimi hela yangu. Au unipe account. Chochote utakachonipa na mimi nishiriki kumshika mchungaji mkono. Tabia yangu mimi sio mchoyo, nimekombolewa. Sina uchoyo mimi. Hata mkitaka kujenga gorofa mchungaji hapa unishirikishe, wewe ni kaka yangu. Kama nina bati moja nitatoa, bati mbili nitatuma. Naona mnataka kuongeza kanisa, nishirikisheni. Nitatoa mchungaji, nitatoa. Hata mimi pale watu wanatoa, nimejenga kanisa kubwa la watu na mimi walinichangia, na mimi nitachangia. Na hii ni AGT, hili ni kanisa letu. Amen. Naomba namba ya katibu wa kanisa niwe nayo kabisa. Ikitokea nisikusumbue nampigia. Ujenzi umeanza unaniambia. Wewe ndio katibu. Simama wakati unanijibu. Unanipa namba yako baadaye. Ujenzi ukianza unaniambia pastor tumeanza. Kama na 200,000 hiyo. Amen. Kwani undugu ni nini? Ni kulana nyama? Faida yako wewe hapa kanisani. Tunakuja kukuchinja tukule nyama. Wewe ni ng'ombe, wewe ni kondoo wa kuchinja, ni mbuzi wewe. Nafuu bata utamchinja ule nyama na kuku. Wewe tunakula nyama yako. Toa sadaka, toa matoleo, toa zaka, ndio faida yako. Utuletee makelele yako hapa huku unakula zaka, mwizi mkubwa. Toa zaka. Wewe sio ng'ombe wa kuchinja wala nguruwe. Amen. Nasema tena amen. Nasema tena amen. Mshirika, mtu aliyeokoka anayesali kanisa la mahali pamoja kama hapa, ni lazima atoe zaka, atoe sadaka, atoe michango, ategemeze mchungaji, atoe chochote ujenzi kinachotangazwa, atoe kwa uaminifu. Na kama atoi, tunamtambua ni mwizi, ni msaliti. Uko kinyume chetu. Nimesema hivi, nitawaambia ukweli mtupu, nikiondoka hamna shida yoyote. Mchungaji ataendelea na huduma yake, maana mimi ni mpita njia. Ataendelea, atarekebisha mahali nimekosea, ataweka sawa sawa. Maana sisi huwa tunaleta wahubiri pia. Akigonga misumari ukisikia unarekebisha mwenyewe, mambo yanakaa sawa. Unamuuliza anayesema, unamuuliza ulitaka aongee na miti? Si alikuwa anaongea na wewe? Si upone basi? Kwani sindano huwa ni tamu? Sindano ni tamu. Si chungu. Lakini ukishakubali kuchomwa unafanyaje? Ukikataa unaenda mahali pema. Methali. Methali. Tusome Methali, twende haraka. Tusome Methali. Nimesema huyu ni ndugu yangu. Na Hata mimi nilitaka niseme, nimesikia mchango wa ujenzi hapa, nikasema kilichoko moyoni sisemi tena nilivyoona ile mchango wa ujenzi. Maana nitaka nimwambie asubuhi hapa, nimwambie fanya mpango uongeze kanisa, ili kanisa litakuwa kubwa sana hapa, kubwa sana. Kubwa sana mchungaji, kubwa sana. Jana juzi Mungu amenijalia, wala sijisifu. Mungu amenijalia macho ya rohoni. Yaani ili kanisa litakuwa kubwa sana sana. Na mtakosa pa kukaa. Anzeni maandalizi ya kupanua kanisa. Nawaambia tu mapema, maana mtakuja kuona watu wanakaa nje kule. Anzeni mapema, ili kanisa litakuwa kubwa sana. Na hapa watakuja kuabudu watu wakubwa kuliko mnavyodhani. Wakubwa. Bado hawajaja, bado hawajaja. Watakuja, mtaona. Si mnajirai humu kuna watu wakubwa? Bado wako njiani wanakuja. Mungu atawashangaza. Panueni kanisa wakute mmepanua. Mtu mmoja aseme amen. Anzeni sasa. Hii michango ya 100,000 sina ngapi? Ongezeni kipato. Au mtangaze harambee, mniite nije tuvurugane na watu hapa tutoe hela. Full stop. Maana ndio shughuli zangu hizo. Na mtatoa, utatoa. Usipotoa na wewe uli. Utatoa. Utatoa. Na ukitoa unatajirika. Mimi nilikuwa fukara wa mwisho. Mimi nimepanda vifodi miaka 13. Fukara, askofu, wachungaji, marafiki zangu wengine wananiambia toa sadaka, tafuta kanisa zinazojengwa toa. Nikaanza kutoa, ndio milango ikafunguka ya baraka. Waliniambia hautatoboa mpaka uanze kutoa. Na nikatii, Mungu akafanya. Mtu mmoja aseme amen. Methali 3. Naomba twende haraka. Hapa kuna kanisa kubwa sana. Jana juzi Alhamisi na Ijumaa ndio nilikuwa naona hapa. Nimekaa pale naomba pale naona, nikasema watapanua wapi? Mbona pamebana kote? Lakini naona watu wanakaa kule kule kule. Watu wamejaa. Methali sura ya 9, ya 3. Tusome mistari michache. Tusome mistari michache. Mstari wa 9 na wa 10 anasema hivi: Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatakafurika divai mpya. Twende Wakorintho. Wakorintho wa pili. Mheshimu Bwana kwa mali yako, ndivyo ghala zako zitakavyojaa chakula. Utajaza chakula kama ukimheshimu Mungu kwa mali yako. Wakorintho. Naomba Wakorintho wa pili sura ya 9. Nimesema nawakumbusha na kuwakazia. Washirika wa makanisa yetu, kanisa la AGT hatuna maskini. Kanisa letu la AGT Tanzania nzima hatuna maskini. Hakuna mafukara kanisa letu, ni matajiri. Yaani hata wachungaji wetu ni matajiri. Maaskofu wetu ni matajiri. Kwa nini? Tunatoa wenyewe, tunajenga makanisa, tunanunua vyombo wenyewe, tunategemeza kazi ya Mungu wenyewe, tunanunulia wachungaji magari wenyewe. Sisi ni matajiri. Wewe unataka kuwa maskini kwa ajili ya uchoyo? Kanisa la AGT ndio moja ya makanisa yenye matajiri sahihi Tanzania. Japo hawajitangazi, lakini tuna matajiri. Hata wachungaji wetu ni matajiri, baadhi yao matajiri. Wabaili, wachawi. Mtu asiyetoa zaka ni mchawi, shirikina. Hata kama usiponipenda hamna shida. Elena alishanipenda, inatosha. Mke wangu anaitwa Elena, si alishanipenda? Sasa hata kama unipendi wewe, kwani kuna shida gani? Elena alishanipenda. Bwana Yesu amenipenda, Elena amenipenda, full stop. Hata kama Elena anipendi hata yeye, Bwana Yesu ananipenda. Kuna shida gani? Hata akisema sikupendi baba, sina shida yoyote. Elena nimeoa mwili, sijaoa roho yake. Kila mtu ataingia mbinguni kivyake. Tunaoa mwili, hatuoi roho ya mtu. Kwa hiyo tusitishiane maisha.
Na mtu mzima atishiwi nyau. Nina miaka 60 kasoro 2. Mimi sio kijana, mimi ni mzee. Amen. Wakorintho wa pili. Ukitaka kumtaabisha mchungaji acha kutoa, utamtaabisha mchungaji sana. Yaani utakuwa na matatizo kemkem, magonjwa, nini, mapepo. Yaani jini likitoka Segerea linaona nyumba yako. Linapita nyumba za watu wengine wote inatoa kwako jini. Maana utoi zaka, mwizi wewe. Pepo likitumwa Arusha linanyokea nyumba yako. Maana wewe mwizi. Ndio wale wanao mwisho wachungaji saa 8 usiku, saa 9, naomba maombi yako baba mchungaji. Mimi na mke wangu hapa tujalala, tumepigana mpaka asubuhi. Si unakula zaka, atakukanyaga, utashika adabu. Utashika adabu, atakunyoa ndevu hizo na atakunyoa bila wembe. Atakunyoa hivyo vindevu zako kama beberu, atakuwa anatoa kwa meno. Utashika adabu. Tunajifanya una ndevu, mwizi mkubwa. Natembeza ndevu yako hapa utoi zaka, mwizi mkubwa wewe. Unamuonyesha nani ndevu zako? Na unaiba. Mke wako atakunyosha. Na Mungu atamtumia kunyosha. Unamtumbua baba watu usiku amelala. Oh, naomba maombi yako, omba mwenyewe. Tusibebeane misalaba, kila mtu abebe msalaba wake. Kuna mmoja ananipigia simu siku moja, oh mchungaji, naomba maombi yako, mke wangu anaondoka. Nikamwambia aondoke, usinisumbue. Mimi mwenyewe na mama yako hapa tumelala hatuongei. Naomba uniache. Niache. Acha kunisumbua. Kila mtu abebe msalaba wake. Mimi mwenyewe tumelala hapa hatuongei hapa. Sijala na hatujaongea leo. Kila mtu amelala kivyake. Hapa nimelala sebuleni. No, nikamwambia wewe kata simu. Tutapigana kanisani kesho tukikutana, acha kunisumbua. Kila mtu ahangaike na matatizo yake. Sijakuoza, utajua mwenyewe mlikokutania huko. Niache. Mimi mwenyewe na matatizo hapa unaniambia na ya kwako tena. Nibebe yepi? Nimuombe nani? Nataka nijiombee mwenyewe na wewe na unani. Si uombe mwenyewe. Kwani umeokoka leo? Sumbua sumbua wachungaji kila siku hapa. Mtu umelala muongee na mke wako na yeye anakupigia na yeye aongee na mke wake. Sasa nimsaidie yupi? Mimi mwenyewe na matatizo na yeye naye anapiga simu. Kila mtu abebe msalaba wake. Tusibebeshane mizigo. Hangaika mwenyewe na mimi, hata mimi ni mtu. Wewe kama una watoto na kusumbua, hata mimi wananisumbua. Kama wewe. Kwani mtoto mchungaji anadhani anazaa malaika? Mchungaji anazaa malaika? Si anazaa watu. Tunazaa wenye dhambi, na ndio maana wakikua wanatakiwa waokoke wenyewe. Alafu unanisumbua, watoto wananisumbua, hata wakwangu wananisumbua. Sasa nishike lipi? Niache kuombea wakwangu nikuombee wewe? Nina kichaa. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Sema amen uishi muda mrefu, ukinichukia utakufa mapema. Sema amen. Utakufa haraka. Mimi ndio Liza. Wengine ni copy, wengine ni copy. Mimi naitwa jina lingine mtunza misingi ya kanisa. Sisi ndio tunalinda misingi ya AGT. Mtu mmoja aseme amen. Wakorintho wapi? Yaani kuna mtu hataki kuomba, yeye anataka tu aombewe. Unataabisha mchungaji saa 8, saa 7, utafikiri mchungaji ni chuma. Mchungaji ni binadamu na yeye anachoka. Mwache baba watu na yeye alale. Wakorintho wa pili sura ya 9. Naomba nisome mistari michache kuanzia mstari wa 6, alafu niende kipengele kingine. Roho Mtakatifu akisema inatosha, naishia hapo hapo. Huwa tunasikiliza kengele. Lakini usijali, Mungu tunayemtumikia ni mwaminifu. Tutatoka kwa wakati bila hujakwazika. Labda ukwazike kwa kunichukia mimi tu. Na ukinichukia unahangaika kwa sababu nitakuja hapa. Tena naweza nikaja mwezi ujao alafu kashangaa. Usilikuwa umenichukia ukashangaa nimekuja, msiyempenda kaja. Ulishaona ile magari yameandikwa hivyo, msiyempenda kaja. Kuanzia mstari wa 6 anasema, Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna, za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Lazima utoe zaka. Lazima utoe zaka, na zaka hutoi kwa maana unampa mchungaji. Zaka anapewa Mungu, sadaka anapewa Mungu, michango anapewa Mungu. Hutoi hata kuangalia mchungaji, unatoa zaka unamwangalia mchungaji. Hutoi zaka maana unampa mchungaji. Mimi natoa zaka kila mwezi, mimi mchungaji natoa zaka jimboni kila mwezi. Simpi askofu zaka, nampa Bwana Yesu aliyeniokoa, simpi mwanadamu. Acha kuangalia watu. Sadaka zako mpe Bwana Yesu, usiwape watu, mpe Yesu. Ukimpa mtu kitu usiseme umempa yeye, mpe Mungu. Na lolote mfanyalo kwa tendo au kwa neno, fanyeni yote kama kwa Bwana na wala sio kwa wanadamu. Fanya mambo yote kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili ya watu. Watu wanakwazwa, watu wanakwaza, watu wanaweza kukuumiza, ila Yesu atakumbuka sadaka yako milele yote. Mtu mmoja aseme amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Zaka. Mwangalie jirani yako, mwambie unatoaga zaka wewe. Mwangalie usoni mwenzako, ana pua ngapi? Si ana pua moja tu, mwangalie, unamwogopa? Mwambie unatoaga zaka wewe. Mwambie toa zaka hata wizi wewe. Mwambie wezi hawaingii mbinguni. Ndio. Tulete wizi wako hapa. Sisi hatuchungi wezi, tunachunga waenda mbinguni. Namba 3. Naenda ukingoni. Namba 3. Namba 3 inasema hivi: mshirika wa kanisa la mahali pamoja ni lazima aishi maisha matakatifu 100% na kuepuka uovu wa kila aina. Narudia, mshirika yeyote wa kanisa la mahali pamoja lazima aishi maisha matakatifu 100% na kuepuka uovu. Lazima aishi maisha matakatifu 100% na kuepuka uovu. Kwa nini? Kwa sababu maisha matakatifu ndio sera yetu. Sera ya kanisa la EAGT tangu enzi ya Mzee Kolola ni utakatifu. Utakatifu. Be holy. God is holy and everyone live holy life. Roho Mtakatifu yupo. Inawezekana kuishi maisha matakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu yupo. Roho Mtakatifu akikaa ndani yako atakupa uwezo wa kushinda dunia na tamaa zake na mambo yake. Kama hauna Roho Mtakatifu, pambana ili aingie ndani yako. Roho Mtakatifu. Hatuwezi kuwa tumeokoka tunajichanganya. Hatuwezi kuwa tumeokoka tunajichanganya na uovu na bado tunaliitia jina la Bwana. Katika kitabu cha Timotheo anasema kila aliitia jina la Bwana na aepuke uovu. Aepuke uovu. Kila anayesema Yesu ni Bwana aepuke uovu. Utakatifu ndio sera yetu. Na maana ya kuokoka ni kuishi maisha matakatifu ili siku moja tuingie mbinguni. Ndio maana ya kuokoka. Leo makanisa ya watu waliookoka mengi, ukiacha labda hapa kwenu. Naona hapa kuna neema bado. Makanisa mengi mengi ya kiroho, mengi. Kuna mpaka mashoga. Shoga, nimeenda kanisa moja nikamuta kijana anapiga gitaa, shoga. Roho Mtakatifu yule kijana ni shoga. Nikamaliza ibada nikamchenga mchungaji, nikamuita yule kijana, nikamchenga yule mchungaji wa ile kanisa, nikamchenga. Nina huduma ya ajabu sana. Nikamuita, nikampeleka pembeni, nikamwambia we unafanya dhambi gani? Nikamtizama kwenye lenzi ya macho. Akasema sina dhambi. Nikamwambia nakuuliza kwa mara nyingine kabla hujaanguka hapa ufe.
Unatenda dhambi gani? Akasema yeye ni shoga tangia alivyoenda Marekani akarudi, alijiunga na ushoga akiwa Marekani. Alisomea Marekani. Si una sehemu ya kusomesha watoto nje ya nchi. Digrii ya kwanza mtu anasomea kwao. La kwanza mpaka la saba mtoto aende shuleni arudi nyumbani. Unapeleka mtoto kama hapa chekechea, nani bodi hivi hapa. Unapeleka bodi kisa una shilingi 40 ya kula. Unakuwa mjinga. Wewe ulelewa hivi. Vitoto vidogo. Kwa nini hizo shule ya msingi? Angalia watu wakubwa wote wa serikali wamesoma hapa digrii ya kwanza. Mpeleke mtu aende nje ya nchi digrii ya pili, ambaye tayari ni mtu mzima anajifahamu. Lakini digrii ya kwanza mtu asome kwao ili awe na maadili na uzalendo. Akakiri yeye ni shoga, ameolewa na mwenzake, kanisa la kiroho. Tumefika mbali. Makanisa ya watakatifu. Mambo ya aibu. Vijana wanachumbiana leo, kabla hawajaoana wameshatembea, wameshazini, wameshabeba mimba, anambebeza mwenzake mimba. Wengine wanatoa, wanakuja kwenye harusi walishakuwa wazoefu. Ukitaka kujua, angalia bibi harusi siku ya harusi wakati mnafunga ndoa hapa na yule kijana anayemuoa. Ukitaka mwe muangalie. Ndio maana kuna dawa zimeletwa za kupaka macho ili kusudi siku ile kwenye harusi jicho la msichana lisitoke nje lote. Watasema huyu amekomaa huyu. Wanapaka, kuna dawa inapakwa huku jicho linarudi, anajifanya kama amesinzia. Unamuona mbona? Anaulizwa ndio huyu, anasema Sasa kuna dawa inapakwa hapa. Saluni kuna dawa inapakwa hapa. Lakini jicho ni kama la ng'ombe, liko hapa. Hana wasiwasi, alichazoea. Sasa hivi tunavyoongea, kuna mmoja alisimama hapo kanisani kwangu hapo, baba mchungaji tayari ana mimba ya miezi 3. Harusi na wamekuja mpaka kanisani. Nimetoka nyumbani mjini nakuja kufunga. Njiani nikiwa duka bovu, Roho Mtakatifu ananiambia hakuna harusi. Nasikia kitu inasema hakuna harusi, hakuna harusi, hakuna harusi, hakuna harusi. Inaimba kwenye kichwa. Sijamwambia mama. Mama yuko kwenye gari na watoto. Harusi hakuna, hakuna harusi. Hakuna. Nikasema hii ni nini? Hakuna harusi, hakuna harusi. Mpaka kanisani hakuna harusi, hakuna harusi. Nilipofika kanisani mzee katibu akaniita, katibu wa kanisa, mama akaniambia hebu njoo mchungaji. Akanipeleka ofisini nikamwambia, unajua kwamba huyu anayefunga ndoa ni mjamzito? Nikamwambia a. Akaniambia mjamzito. Nani amempa mimba? Huyu anayemuoa. Umejuaje? Nimeona. Nikamwambia hebu wapelekeni ofisini, nikaweka mzee mwingine, pelekeni mkawahoji. Alipohojiwa akasema mimi ni mjamzito wa miezi 3. Hajaficha. Nikaingia ndani nikasema katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, harusi imeahirishwa hadi itakapotangazwa wakati mwingine. Amina. Twendeni tukale chakula tuondoke. Tukapiga menyu, maana ukikaribishwa na mtu kula vya kwao, ukimaliza ondoka, maana mtendakazi anastahili ujira wake. Tukapiga mchele na kuku, tukamaliza na hakuna harusi, sadaka zikatolewa tukazitafuna na maisha yakaendelea. Walivyokwenda kufungia hatujui, watajua wenyewe. Na hatujafunga tena. Tuko mahali pabaya na lazima mambo haya tuyaseme. Maisha ya wokovu, maisha ya kumfuata Yesu ni utakatifu. Lazima tuepuke uovu kanisa. Lazima tukemee uovu. Lazima tukatae uovu. Sijasema mnafanya dhambi nyie, sijasema. Nimesema tuwasaidie na watu wengine. Mtu mmoja aseme amen. Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi. Holy. Hairuhusiwi mtu aliyeokoka, msichana aliyeokoka au msichana aliyeokoka au mama aliyeokoka kuvaa suruali hata ya kulalia. Hakuna suruali ya kulalia. Hakuna hata ya kulalia. Wewe nimejifungua nasikia baridi. Funga blanketi, funga blanketi. Hakuna. Funga blanketi. Funga vitenge 6, ongeza blanketi juu, hakuna. Sasa hivi tunavaa masuruali makaptula.
Nimeenda kanisa moja nikakuta viongozi wa sifa wote wanaoimba hapa, wasichana wasichana wadogo wadogo kama hawa, wote wamevaa suruali. Tena sio suruali ile suruali. Zile nani zinaitwaje zile? Zinaitwaje zile nyembamba zile? Socks. Wanaimba. Tulikuwa tumekaa huku na mchungaji, nikamwambia mchungaji, hebu tuhamie kule. Mchungaji akaniambia kuna shida gani? Nikamwambia mchungaji tuhame hapa. Akaniuliza kuna shida, unasikia joto? Nikamwambia hapana, tuhamie kule. Kule ni kwa wazee wa kanisa. Nikamwambia wazee wa kanisa, hata sisi tulishakuwa wazee wa kanisa, kwani kuna shida gani? Twende. Eti wewe unaga matatizo yoyote? Wewe muongo, wewe muongo wa mchana, muongo. Ndio maana tunakuja kanisani mara kwa mara, tunaomba mara kwa mara, tunafunga, tunashambuliwa, tunavamiwa, na kila mtu anavamiwa. Watu wanaimba, soksi zimevaliwa hapa. Nikamwambia mchungaji tuondoke hapa. Tuondoke hapa, badala tuje tuhubiri, tutaleta mengine hapa, tuondoke hapa. Mtu mmoja aseme amen. Hakuna suruale ya wanawake ya kulalia wala dada yake. Suruale ni ya wanaume na kaptula ni ya wanaume, tena ya kuvaa ndani ya suruale. Sio ya kuvaa sebuleni, watoto wamejaa hapo, unavaa suruali unakaa sebuleni na watoto. Labda kama hawapo. Siku hizi tumechanganyikiwa. Tunaiga mavazi ya makahaba tunaleta kanisani. Mchungaji mpaka anashindwa kuongea, mchungaji anakuwa ananyamaza tu. Maana kuna wachungaji hawataki fujo. Ananyamaza tu, anaangalia. Akitaka kuongea anaambiwa, baba, unatubana sana. Hii ndio sasa hivi imeingia duniani. Mchungaji ananyamaza. Sisi kinaleza tunyamaze. Tutaongea. Ama unatupenda unachukia sawa. Hamna shida yoyote, tutakutania mbinguni pale siku hiyo. Tutajua nani mwenye haki. Mtu mmoja aseme amen. Kuna mchungaji mmoja rafiki yetu anaitwa Eliao, unamjua? Eliao yeye ananiitaka aseme mara nyingi kanisani kwake, ananiambia mchungaji, hebu njoo useme 1 2 3 4. Ananiambia kabisa mimi siwezi. Ananiambia kabisa mimi siwezi. Kwa mfano fungu la 10 anasema mimi siwezi kumwambia mtu atoe zaka, kama atoi mwenyewe ale atajionea. Mimi nikienda wanatoa. Na mimi watatoa. Kila mtu amepewa huduma yake. Mtu mmoja aseme amen. Piga kelele sema amen. Mambo ya Walawi 11. Mambo ya Walawi 11. Twende mstari wa 44 na 45, mstari miwili. Twende haraka, tunaenda ukingoni. Nimesema hakuna milegezo kwa vijana wa kiume, hakuna suruale kwa wadada na wamama, haipo kwenye maandiko. Kasome Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 5. Mwanamke asivae mavazi ya mwanaume wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, maana yote anayefanya hivyo ni machukizo mbele za Bwana. Kasome. Kasome Mambo ya Walawi. Utakatifu ni pamoja na nguo. Mungu angalii roho, anaangalia na mwili. Yeye ndiye alimtengenezea Adamu na Hawa nguo walipokosea kwenye bustani ya Edeni. Mungu ndiye alianzisha nguo. Mambo ya Walawi 11. Mambo ya Walawi sura ya 11 mstari wa 44 na 45. Naomba nisome. Anasema kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu, basi iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Wala msitie uchafu nafsi zenu kwa kitu kitambaacho au cha aina yoyote kiendacho juu ya nchi. Kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka katika nchi ya Misri, ili kwamba niwe Mungu wenu. Mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Holy, holy, Kila mtu awe mtakatifu na aepuke uovu wa aina yoyote, ili uwe umeokoka, ili unyakuliwe. Siku Yesu akirudi ni lazima uwe mtakatifu, na utakatifu ndio sera yetu. Lazima uwe msafi rohoni, uwe msafi mwilini. Lazima uvae vizuri kama mtumishi wa Mungu. Lazima utembee vizuri kama mtumishi wa Mungu. Lazima uongee vizuri kama mtumishi wa Mungu. Lazima uepuke matusi kwenye mdomo wako, kelele, kiburi, majivuno, chuki, wivu, husuda na uadui. Lazima uwasamee wale wanaokukosea. Lazima uwasamee waliokukwaza. Lazima usamee madeni kila mwisho wa mwaka. Lazima uachilie madeni. Lazima uwasamee watu madeni, uwasamee waliokukosea, umsamee mke wako, umsamee mume wako, usamee watoto waliokukosea. Lazima usamee, na kama hautasamee na wewe Mungu hatakusamee. Ni pamoja na utakatifu hayo yote. Unasema unaishi maisha matakatifu, umeepuka dhambi, wakati una kinyongo na watu, una uadui na watu. Sikiliza, Mungu anatumia watu. Shetani anatumia watu na Mungu anatumia watu. Watu waliookoka inasemekana kwa sasa ndio wanaongoza kwa chuki na uadui na masengenyo na umbea na uzushi na matengano. Waliookoka hawana huruma. Mtu ameokoka hana huruma. Huwezi kusaidia watu, huwezi kushuhudia watu, unadharau watu, unapita watu usalimii, unachukia watu, unawabeza. Kisa una shilingi 40 ya kula, una shilingi 20 ya kula wewe. Mwenzako ni maskini, kwani umaskini wake unakuhusu nini? Wewe ndio umemfanya maskini. Umaskini wake unakuhusu nini? Mungu ndiye ameumba matajiri, Mungu ndiye ameumba maskini, wote ni mali yake. Mungu ndiye ameumba viwete, vipofu, vilema, ni mali yake. Ukimdharau unamsuta Mungu aliyewaumba. Kazi ya kuokoka ni gharama, na moja ya gharama ni kuishi maisha matakatifu, kuepuka uovu, kuepuka dhambi za aina zote, na kukataa na kuweka msimamo mkali ya kwamba siwezi kumkosea Mungu hata siku moja. Nitasimama mpaka mwisho wa safari. Mtu mmoja aseme amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Jambo lingine anasema, jambo lingine inasemekana ni lazima mtu mshirika wa kanisa la mahali pamoja asali kwenye kanisa moja na awe na mchungaji mmoja anayemlea kiroho. Lazima mshirika wa kanisa la mahali pamoja, kama hapa Sayuni AGT Kigogo, awe na mchungaji mmoja kama huyu anayemlea ambaye ni baba yake, sawa, na asali hilo kanisa, na awe na mchungaji mmoja, na asirukeruke, na asisali makanisa tofauti tofauti mara kwa mara, asali kwenye kanisa moja, na ikitokea emergency anaenda mahali atoe taarifa kwa uongozi wa kanisa, wazee wa kanisa au mchungaji wake, ili wajue alikoenda, ili aweze kuombewa. Mtu mmoja aseme amen. Leo tuna washirika wa ajabu. Unasema anasali pale, anasali pale. Mnaenda mpaka mnaenda kubebeshwa chumvi, mnabebeshwa chumvi, mnabebeshwa mafuta. Hivi umeokoka unabebeshwa mafuta, unabebeshwa chumvi. Si uende Mtwara kwa mganga wa kienyeji original kabisa, au uende pwani ukatafute dawa kabisa kwa mganga wa kienyeji. Kama unatumia chumvi, unapewa chumvi, unapewa mafuta furuto, ukamwagia, ukazungukishie nyumba chumvi, ukazungukishie, uende kwa mganga. Tunatembea kutafuta mafuta ya upako, maji ya upako, mafuta ya mboga. Unabadilisha, unamwaga nje ili usijue watoto wapone, sijui nyumba ipone, ili ubarikiwe. Unaombewa magari wakati hata parking ya gari huna. Kuendesha gari yenyewe hujui, unaombewa pokea gari, pokea gari, pokea gari, pokea, pokea nyumba, pokea nyumba. Unaweza hata kulipa umeme, unaweza kulipa umeme. Ukipokea nyumba unaweza kulipa umeme. Ukipewa gari unaweza kuweka mafuta, mafuta. Lita ya mafuta Arusha sijui huku ni 4,993, 4,000. Maana hiyo ni 5,000.
Unaweza kuweka mafuta hiyo gari ukipewa? Mafuta tu itakushinda mafuta. Utanunua chakula ya watoto utaweka mafuta gari. Utalipa ada ya watoto utaweka mafuta gari. Kila kitu Mungu alivyoumba ina majira yake na wakati wake. Anasema kuna majira ya kila jambo chini ya jua. Lazima uwe na subira. Wakati wa Mungu ukifika utaendesha magari na sio gari. Wakati ukifika utakuwa na majumba na sio nyumba. Wakati wa Bwana. Pokea nyumba, pokea mke. Mke anapokelewa. Daka mke wako huyo. Unamdakaje mke? Unafikiri wasichana wa sasa hivi ni wale watoto tuliooa miaka ya 70, 80? Unafikiri wasichana wa leo hao madotcom 2014, unafikiri ni wale wa miaka 70 ambaye hata kusoma na kuandika wajui? Unafikiri unaoa msichana na digrii 4, unamdaka kwenye maombi, unadaka na digrii 4 na anafanya kazi benki kuu, na we ni machinga Kariakoo, we ni mzamiaji Kariakoo, na yeye anafanya kazi benki kuu na digrii 4. Hujatandikwa makofi bado, si umemdaka? Takanyagwa mpaka ushike adabu. Huwezi kumwamrisha mtu mwenye digrii 4 wakati wewe ni machinga, winga. Unapeleka simu ile duka pale, unatoa ingine pale, unaleta ile duka ili upewe 5,000. Winga. Na ili upewe lazima uuze hiyo simu. Alafu unashindana na mtoto anafanya kazi benki kuu. Umemdaka kwenye maombi kwa fulani. Umedaka na mafuta siku hiyo hiyo, ukampakaa na mafuta na bado unatandikwa. Mtu mmoja aseme amen. Walokole tunaenda kwenye vituo vya maombezi kwenda kuombewa. Ukisikia ministry, kituo cha maombezi, huduma ya maombezi, huduma ya kufunguliwa, mtume fulani, nabii, ondoka haraka. Wale ni waganga wa kienyeji wanaobeba Biblia. Nakuambia live, ni wachawi wanaobeba Biblia. Kaa mbali. Makanisa ndio haya. Kanisa la kweli ni assemblies. Unaongozwa sala ya toba, unaombewa, unafuatiliwa, unafundishwa kuomba mwenyewe na kujisimamia. Hilo ndio kanisa la kweli. Mchungaji hapa anaweka maombi, uje uombe, ujisimamie mwenyewe. Yeye hawezi kukuombea kila siku, anakufundisha uombe. Maana unaweza ukaenda mahali hakuna kanisa la kiroho, kumbe unajua kuomba, unajua kufunga, utaomba mwenyewe na utajisimamia na utarudi kanisani kwako salama. Kama hujui kuomba, utaenda kuombewa na wachawi. Na unajua mambo ya kuombewa kila siku ni mbaya sana. Yaani yale ni maisha ya kuku wa kisasa ambao hawajui kufukua kutafuta chakula. Mambo ya kuombewa kila siku, unataka tu kuombewa wewe, huwezi kuomba mwenyewe. Ni maisha mabaya ya kuku wa kisasa. Yaani ni mabaya mno. Mtu ambaye hakufundishi kuomba mwenyewe, kujitegemea. Yaani kuna wataalamu wa uchumi wanasema kuliko umpe mtu hela, mfundishe kutafuta za kwake. Kuliko umpe 100,000, hata kama laki kila siku unampa mtoto wako laki kila siku, mfundishe ule mtoto namna ambavyo atakuwa anapata laki yake kila siku. Ukipewa hela kila siku unakuwa mjinga. Ukifundishwa namna ya kutafuta utapata za kwako. Suruali ya kuazima haishikaki kiuno. Hata dira la kuazima alikaagi kwenye mwili wa mama. Dira la kuazima. Kwa nini? Umefua, umepasi, mtoto anaambiwa kimbia mara moja, mwambie anipe lile dira langu na mimi natoka. Mama amesema anaomba ile nguo yake na yeye anatoka, anaenda mahali. Na ulikuwa umeshamaliza ndio unataka kuvaa suruali. Unapasi vizuri, imenyooka, umeweka kitandani pale, unangoja uvae, unashangaa mlango unagongwa. Mtoto anasema baba amesema anaomba ile suruali yake na yeye anatoka. Sasa hivi hamna kuazimana. Zamani enzi yetu tulikuwa tunaazimana suruali mpaka mashati mpaka makoti tunaazimana. Ilikuwa hamna nguo. Nguo imeanza kuja juzi hapa wakati wa Mwinyi alivyoruhusu mitumba ingie Tanzania. Miaka ya nyuma ili uvae suruali mpya, labda baba yako awe tajiri sana. Tulikuwa tunatembea na uchi bila nguo. Na huwezi kununua nguo ya dukani hata ufanye sasa hivi.
Suruali 10,000. Ilikuwa hakuna hiyo. Mtu mmoja aseme amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Lazima uwe na baba mmoja wa kiroho. Haleluya, haleluya. Na baba akosei wala baba apoi, wewe ndio umepoa. Oh, ili kanisa limepoa, oh, sioni uwepo wa Mungu. Wewe ndio una, wewe ndio una. Wewe ndio una uwepo. Baba apoi, baba yako anaomba na wewe omba. Baba anakuombea na wewe omba. Baba wa kiroho ni wa muhimu kuliko chochote. Baba wa kiroho ni muhimu. Nimesikia kwaya inaenda kwa mzee, kwa Mzarubi. Mzee mchungaji anasema jipangeni muende, tusafirishane muende. Amesema anapeleka kwaya kwa baba yake. Si amesema hapa sasa hivi? Kwa nini anapeleka kwaya kwa baba yake? Si baba yake. Kuna kitu anateka. Ndiye anamtambua baba yake. Na ndio utaratibu wa kiroho. Na sauti ya mchungaji haipingwi. Wewe kama umeneemeka, lipia kwaya watu wawili, watatu, wanne, mmoja, mlipie na hutafilisika. Fanya hivyo kwa dhati na Mungu atakushangaza mwaka huu. Mtu mmoja apige kelele aseme amen. Piga kelele tena sema amen. Lazima tuwe na baba mmoja wa kiroho. Lazima mshirika awe na baba yake wa kiroho na awe na kanisa analoabudu mmoja la kiroho ambalo anajivunia kuwa mimi nasali hapa. Nasali Kigogo EAGT, mchungaji wangu ni mchungaji Liza. Unasema kifua mbele. Hubabaiki. Epuka kuchungwa na wachungaji wawili watatu. Uwe na mchungaji mmoja. Baba ni mmoja, wengine ni walimu. Baba ni mmoja, wengine ni walimu. Mtu mmoja aseme amen. Sema tena amen. Naomba tusome andiko hapo, alafu tuende ukingoni. Tusome hapo. Tusome hapo. Naomba tusome mara moja kitabu cha Joshua. Naomba nisome hapo. Baba wa kiroho. Epuka maisha ya kutangatanga. Sawa sawa na ndoa, uwe na mume mmoja. Uwe na mke mmoja, mtu aliyeokoka na mke mmoja na mume mmoja. Hatufungi ndoa mara mbili na EAGT hatuvunji ndoa. Kama unataka kuvunja ndoa kavunje bomani. Kanisa hatuvunji ndoa, tunafunga lakini hatuvunji. Kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe. Ng'ang'ana na mke wako, kama mnabanguana mbanguane, uvumilianeni mpaka mzeeke mkongoroke. Na hakuna mtu anavunja ndoa, ndoa haivunjwi. Kila mtu avumilie mwenzake. Kila mtu amjali mwenzake na muone bora kuliko yeye. Maana hakuna mtu ambaye akosei, watu wote wanakosea. Vumilia mwenzako ili mzeeke wote. Ndivyo ilivyo kanisani. Vumilia mchungaji wako, muombee mchungaji wako. Uwe una tabia ya kuwa karibu na mchungaji ili kuondoa viambaza. Mpigie simu, mtumie message, msalimie, kuondoa viambaza ambavyo havina maana. Joshua 1. Joshua 1 kwenye kipengele cha mshirika awe na mchungaji mmoja anayesali kwake. Siku ya unyakuo malaika wako atakuja kukuchukua hapa. Siku ya unyakuo malaika atakuja EAGT Sayuni hapa kukuchukua. Akikuta haupo siku ya unyakuo utaachwa. Baki njia kuu. Hapa kanisani ndio njia yako kuu. Joshua 1 mstari wa 5 anasema hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Sintakupungukia wala sintakuacha. Vile ambavyo mchungaji wako hivyo alivyo, ndivyo utakavyokuwa. Kaa kwenye miguu ya Bwana Yesu, kaa kwenye miguu ya watumishi wa Mungu, utakuwa salama. Mtu mmoja aseme amen. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Sema tena amina, sema amina, sema amina. Kanisa la kweli lililo imara Ni lazima waumini wajitambue na wajue ya kuwa kuna kitu kinaitwa mababa wa kiroho. Mababa. Lazima ujue hivyo. Lazima ujue kuna mababa wa kiroho waliokulea na wanaendelea kukulea. Watu wanaenda kwenye vituo vya maombezi, wanarudi sifuri. Mwingine amekwenda akamezwa na chatu wa huyo mtu, akamezwa na akapotea pale Olasiti hadi leo, na hajulikani aliko. Ndugu zako wametafuta, wamechoka. Mke wa mtu mwingine ameenda mahali huko huko Arusha kuombewa, mama na watoto watatu, akaolewa na huyo jamaa, akamnyang'anya mume wake hadi leo. Yule jamaa alivyoenda kutafuta mke na kuanza kupiga kelele, yule jamaa sasa hivi ni marehemu, ameshakufa. Na mama ameshachukuliwa na jamaa na watoto watatu. Unatangatanga, unakutana na ibilisi mwenyewe. Mtu mmoja aseme amen. Piga kelele, sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Yes. Tulia kwenye miguu ya Bwana Yesu. Yaani ukiwa na mchungaji mmoja, hata shida ikikupata, yani ni rahisi kutatulika. Ukiwa na wachungaji wengi, shida ikikupata ni ngumu kutatua hiyo shida. Huwezi kutatua. Hujui ilikotokea hiyo shida. Tulia kwenye miguu ya Bwana Yesu. Tulia mikononi mwa baba yako. Tulia kwenye kanisa ambalo umewekwa na Mungu, ambalo unaabudu. Umekuja Dar es Salaam, hata kama umetoka mikoani ukahamia Dar es Salaam, ukajikuta siku ya kwanza umekuja kuabudu hapa, hapo ndio Mungu amekuelekeza. Sali hapo. Mungu amekuweka hapo. Hata kama lakini Mungu amekuleta hapo, sali hapo. Mungu amekuweka hapo. Tulia, ngojee Bwana Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Nimeokoka miaka ya 80 na kitu kwenye mkutano wa Mzee Kolola. Sijawahi kutetereka mpaka leo. Na sitetereki. Kuna mtu alikuja akaniambia ataninunulia Range Rover, nabii mmoja pale Arusha. Alikuja mpaka kwangu akasimamisha gari nje akaingia ndani. Range Rover mpya imesimama nje. Nilikuwa naishi nyumba ya kupanga. Akaniambia nikikubali kuungana naye atanipa gari mpya Range Rover na watoto wangu wote watatu watasoma Marekani. Wote watatu, na kila mwezi atakuwa ananipa shilingi 300,000 kama posho, kama nitaungana naye. Na nitapewa gari mpya na kuwekewa, na nitakuwa nawekewa mafuta na 300,000 ya kula miaka hiyo. Nikamwambia, nimemjibu, tumekaa sebuleni, tia pesa macho, nikamwambia niko jangwani, tuko jangwani. Hii wiki yote mfano tumelala hatujala wiki nzima hii, hatujala kabisa, tumeshinda mpaka saa hizi. Na saa hizi tumekunywa maji ya moto hapa, ndio tunangojea Mungu atutokee jioni, lakini siungani na wewe. Akaniuliza, una akili au matatizo yanakuchanganya? Sio shida zinakuchanganya kweli? Akatuma mzee, akapigia mzee wako wa kanisa, akaleta gunia la mchele, akalibwaga hapo nje, gunia. Akaleta shilingi 300,000. Mama akakabidhiwa, akazikamata. Nikamwambia mama, pokea kilo 10 ya sukari, pokea, na mazagazaga mengine ya jikoni, pokea mama. Tukaziweka chumbani. Tulipomaliza kuweka, nikarudi sebuleni, nikamwambia siungane na wewe. Alafu najua akaniambiaje, basi kama ungani na mimi lete chakula changu. Nikamwambia sileti. Sileti. Kilichoenda kwa mganga hakirudi. Sileti. Sijakuomba, umeleta mwenyewe, sileti. Hii nikienda pori, umekuja kwa mganga, hii nikienda pori sileti. Kama unataka ingia ndani nipige ukunga, mwizi, ingia. Ule mzee akaanza akamwambia ingia, ingia. Ingia kama hujachoma moto hapa, ingia. Wakaondoka. Wewe umeshakataa 300,000. Miaka 90 na kitu, 300,000 unajua ni hela nyingi sana. Ni kama milioni 3 sasa hivi.
Unakataa 300,000, unakataa watoto kusoma Marekani, unaambia wasome Marekani, watasoma shule ya Kayumba hii hapa na watafaulu na watafanya vizuri, maana maisha sio lazima mtu asome. Mimi mwenyewe sijasoma, lakini Yesu amenisomesha. Nikamwambia mimi mwenyewe nimesoma mpaka la ngapi, nikaacha nikaenda machungani kama miaka 30 ndio Yesu alikonitoa. Kuna shida gani? Yesu akanisomesha mwenyewe. Leo naongea mpaka Kiingereza. Yaani nimeshangazwa na Bwana Yesu, nimesoma nikaanza kwenda Kenya kuhubiri. Wale wa Kenya wakasema usiseme hujui Kiingereza, kaa hapa kwenye hiki chuo. Nikasoma hiyo chuo miaka 3. Uongozi na Kiingereza, uongozi na Kiingereza. Kwisha. Sasa hivi napiga Kiingereza, naongea Kimasai, naongea Kidengereko, naongea lugha zote. Napiga Kiswahili. Na Yesu ni Bwana. Nimepiga mchele gunia nzima zaidi ya mwaka mzima, tukapiga vibiriti vimeletwa mfuko mzima, tukapiga na hivyo vibiriti, tukapiga vyakula vyao, na bado tuyaungana naye, na Yesu bado ni Bwana. Na bado tumeokoka na hatujaungana naye. Na 300,000 mama amekamata vizuri, mwambia shika hela vizuri, usimpe. Tumekula hiyo hela miezi 7. Haiishi, maana hatuli, tunakula nini? Tunakula kidogo kidogo taratibu. Tulikuwa jangwani, malaika akaletwa tuletee chakula. Tuna shida gani? Mungu akupe nini? Mama mchungaji alinenepa zile miezi 7 zile, mama akanenepa. Mama ananiambia kila siku, yani Mungu bana, Mungu ni wa milele, achana na Mungu kabisa. Na nikamwambia hiyo hela sitaki, shika wewe, tule pole pole mke wangu. Mungu ametukumbuka kwenye jangwa. Piga kelele, sema amen. Sema tena amen. Uwe umeokoka, usiyenunulika, usiyerubuniwa, usiyedanganywa, usiyetishiwa na hela wala magari wala utajiri wala chochote. Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako siku zote za maisha yako. Usiokoke unakuwa mtu wa kawaida. Uwe mtu ambaye si wa kawaida. Uwe jitu la kiroho. Jitu. Majitu. Ukitembea mjini usitembee kama vile fukara. Unatembea unakuta mtu ameokoka lakini anatembea hivi. Akisema Bwana asifiwe, anasema amen. Wapi tena? Nafika hapa mara moja. Tembea kama jitu. Unatembea kama giant. Unaonaga yale manyani makubwa yale ya Kongo yale. Yaani yale manani magorila yale. Yaani nilikuwaga sina hata 10. Nikitembea mjini natembea kama gorila, wale nyani wale. Yaani nabadilisha na mwendo, naweza nikaweka na madoido kidogo. Yaani natembea, sitembei, yaani sitembei kawaida, natembea kama jitu. Natembea kama vile una degedege, una degedege sio degedege, una kifaduru sio kifaduru. Bwana ukisalimia Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hatujambo, naendelea vizuri. Bwana asifiwe. Fungua mdomo, toa jicho, unasema Bwana Yesu apewe sifa. Oh, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wapi sasa? Wapi sasa unaambia nafika hapa sokoni mara moja, alafu narudi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unaambia vipi unaendelea? Naendelea vizuri. Yesu ni Bwana. Oh, haleluya. Unakuwa jasiri jitu, hata kumwambia mtu twende kanisani unasema twende. Ili jamaa sio la kawaida. Paulo anasema alikuwa na kibiongo, alikuwa anatembea hivi, alikuwa na kibiongo, alikuwa anatembea hivi hivi hivi. Paulo. Ndio maana shetani mpaka amemuogopa Paulo. Anaandika vitabu 27. Jitu anatembea kama Goliathi. Hana utani, kina mzee Kolola wale. Sio siku una hela ndio unatembea, ndio unaonekana kama siku una hela, hela iko mfukoni sasa ndio unajifaragua faragua. Siku una hela, nafika hapa mara moja narudi. Yaani wewe furaha yako ni hela. Ukikosa hela una amani. Sio umelogwa kweli na aliye kuloga ameshafariki kweli. Mtu mmoja aseme amen. Na sifa ya kuokoka ni ujasiri, ushujaa, uhodari. Uwe msichana, uwe mwanaume, wasichana na wanaume ni sawa sasa hivi. Hata uwe msichana, jasiri. Sio kijana anakuletea hey. Oh, sijalala jana na kuota ota, mambo umeniotaje kama hujalala? Peleka ujinga wako huko. Fukuza, mwambie peleka mashetani yako huko, kwenda. Umenisikia wewe? Mtu asikuletee ujinga. Simama imara na Yesu. Baraka zako ziko mbele. Are you understand me?
Unasema Yesu ni nani? Ni Bwana wa mabwana na mfalme wa falme. Mtu anakutishia na Range Rover. Kuna magari ni nyoka, kuna magari ni chui, kuna magari ni nge. Mtu anaendesha ligari kumbe ni chatu. Haya ma Range Rover unaenda kuhesabu magari. Unaacha kuja kuomba hapa, ndio kusema ile kuhesabu magari. I say Range Rover new model. Kilimo kwanza hiyo, kumbe ni chatu. Unaangalia chatu. Una akili bongo lala, unatembeza makamasi, una akili. Unaangalia magari ya wenzako, hata baiskeli una wala kuku. Sije ung'ang'ane Mungu akupea kwako. Mtu mmoja aseme amen. Oh, nakupenda, sijalala jana. Oh, mke wa mtu nagawagawa namba kwa wanaume wengine barabarani kwenye basi. Juzi nimepanda basi na mama mmoja amekaa hapa. Tumekuja, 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 tumekuja. Na mimi nikipanda gari nakuwa na hasira. Nikishakaa kwenye gari inategemea nakaa na nabadilisha sura. Nikiona ni mwanamke na change. Na change, naweka sura ya limao, rough material. Yaani naweka ndita, naweka sura ya limao. Tumekuja, tumekuja, tumekula chakula Mombo, chakula dakika 10, si dakika 20. Tukarudi kwenye gari. Tumekuja, tumekuja, tumekuja. Ananiambia sasa, baba. Nikamwambia naomba simu yako niongee na mtu mara moja, salio limeisha. Nikamwambia unanijua? Nikamwambia unanifahamu? Hapana baba, sinaongea tu mara moja. Na naambia unanijua kwanza? Unajuaje kama mimi ni nyoka? Unajua mimi kama ni mtu? Hapana baba, naongea tu. Nikamwambia nimesema unanifahamu? Acha kunidandia dandia mama. Hii basi tumepanda, kila mtu amepanda kivyake, kaa kivyako na mimi nikae kivyangu, tufike Dar es Salaam. Full stop. Sikupi. Kwenda kudandia dandia wake za watu barabarani, unatoa namba, jini linakupigia saa 8 usiku. Ala, mimi ndio kile kibwengo tumekutana kwenye basi. Unaanza kwa jina la Yesu, kwa toka, toka, toka. Nani amekwambia utoe simu? Nani kakudanganya? Toka shetani, ondoka. Linaenda wapi? Tumempa namba, namba ya simu ni wewe. Namba yako sawa na hela yako ni wewe. Ndio maana wanasema toa sadaka madhabahuni. Ukimaliza hao omba omba unaoona barabarani hao, wale wanafanya hivyo, wale wengi hawataki hela yako, wametumwa na waganga wa kienyeji. Akipata hela yako, biashara yako imeisha. Wale wanaomba barabarani. Wewe unaacha kutoa sadaka kanisani, unajifanya mwema. Ukipita mitaa ya Kariakoo ukikuta unampa. Na wengine hata sio viwete, anakunja miguu vizuri kwenye mkeka. Vizuri. Wewe mnyoshe gari. Kuna mmoja alimnyoshea gari mjini, akanyanyuka. Wewe Arusha, nikasema hebu ngoja nione kama ni kiwete. Nikanyoosha gari. Wewe katimua. Amekunja vizuri. Wanatumwa, wanataka hela yako, wala hawana shida yoyote. Mganga anamwambia tafuta wale watu wanaopita pita matajiri tajiri wale, fanya hivi, akikupa kusanya kusanya lete, mimi nitajua cha kukupa. Wewe utoe sadaka hapa, utoe sadaka hapa, wewe unajifanya mwema. Unajua mimi nikikuta viwete, omba omba, mimi siwapiti. Bongo lala, umelogwa. Unatembeza kichwa boga la kiangazi, una akili wewe. Kaa kwenye maandiko, toa sadaka kanisani, na ukisaidia mtu, tumefundishwa asubuhi, sikiliza Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu akisema mpe. Lakini kwa kawaida mtu aliyeokoka vizuri, Roho Mtakatifu anaongea. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana.
Ni Bwana Yesu.
Ninamjua
Namjua aliye mwamba,
aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
okoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua
Namjua aliye mwamba,
aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
okoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua, mwadhimishe ho aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua kandara masokori ya makande.
Namjua aliye mwamba, Aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Oh, Yeniyo Ninamjua. Orama sakaria masikata.
Namjua aliye mwamba,